Naam, habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Leo ikiwa ni Desemba tarehe 3 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tukianza na gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele nasema kwamba mkuu wa wilaya abanwa polisi kipigo cha mkewe. Mchungaji acharaza viboko waumini kwa kuhofia kwa kutofika kanisani. Madawa ya kulevya nusura ya muue Miss Tanzania. Tukigeuza nyuma gazeti la Uwazi upande wa michezo na burudani nasema kwamba Lowassa amewaponza warisi wa Mbowe. Lowassa kawaponza warisi wa Mbowe. Kijana auawa kisa kapelo. Kijana auawa kisa kapelo. Tukienda gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba kocha mpya Simba hatima yake kwa Tenga. Sifa zake hizi, vigogo hawa wapewa kazi. Madadi Kayuni ndani, watatu tu kupenya. Mkwasa akwaa kisiki kwa KMC. Matola akikamua Simba mamilioni. Tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti tuweze kulitazama, inasema kwamba hawezi huyo ni Scholas amchana Rajbag sio mtu wa kuivusha Arsenal. Ambayo taarifa za michezo hayo. Tuende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Maalim Seif avunja ukimya hujuma mali za ACT. NHIF yafunguka vifurushi bima ya afya. Papa Msofe kotini kwa utakatishaji. Papa Msofe kotini kwa utakatishaji. Da yaongoza saratani ya matiti. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania inasema kwamba upande wa michezo na burudani, Kilimanjaro Stars kumekucha. Yanga yapunguzwa spidi, yatoka sare bao 1-1 na KMC uwanja wa Taifa. Twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa sasa nasema kwamba Omar al-Bashir sasa huenda akanyongwa Sudani, ukurasa wa 28 utaipata taarifa hiyo. Maalim Seif ahofia kukosa uchaguzi 2020 Zanzibar. NHIF yaondoa hofu bima ya afya. Yanga yavutwa shati da. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Naona Papi Shishimbi hapo katika habari picha hapo akichuana na yule mwenzake. Mwakinyo Matumla wavimbiana. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba Tanzania kuwa kinara tiba ya saratani EAC. Bidhaa za sigara zapigwa marufuku Afrika Mashariki. Twende gazeti la michezo. Michezo kurasa za mbele leo nasema kwamba Yanga ya kwama kwa KMC. Kili Stars mguu sawa challenge, ukurasa wa 23. Kenya kutumia bilioni 13 katika Olimpiki 2020. Twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba kichocho minyoo tumbo tishio afya za wazazi mkoani Mwanza. Kichocho minyoo tumbo tishio afya za wazazi mkoani Mwanza. Mapya yaibuka vifurushi NHIF. Ukomo wa wagonjwa kulazwa ni mwezi mmoja hadi miwili. Chanzo cha vigezo, utapata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. DC Sambaya arejesha eneo la TANESCO baada ya miaka 35. Tugeuza nyuma gazeti la michezo nasema kwamba Yanga ya kwamia Kinondoni usiku. Mwakinyo amrudia Matumla ashtukiwa. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa za mbele hapa nasema kwamba mfuko wa bima ya afya haujayumba. Mjumbe halmashauri kuu awafunda wenye viti wapya. Papa Musofe wenzake wanne wasomewa mashtaka ya hujumu uchumi, ukurasa wa 5. Agizo la Magufuli latekelezwa Igunga, habari utaipata ukurasa wa 3. Kesi ya vigogo wa Chadema ya unguruma. Twende gazeti la Majira kurasa za michezo na burudani, kurasa za nyuma nasema kwamba KMC waing'ang'ania Yanga. The Tanzanites yashika nafasi ya 3 mashindano ya kuogelea Afrika. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele nasema kwamba mfuko bima ya afya waumbua wanasiasa.
Tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba KMC yaitibulia Yanga baada ya kutoka bao 1-1. Kilimanjaro Stars yaanza kujifua. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele kabisa nasema kwamba uishaji takwimu wa wakimbizi Dar es Salaam kufanyika Desemba 4 hadi tarehe 7. Ocean Road yaokoa bilioni 10.4 yajivunia utoaji huduma bora. CCM yajitosa rasmi uchaguzi mkuu 2020, yasema kupoteza jimbo Pemba ni kosa kubwa. Bashiru azipa kibarua kizito jumuiya ya Chadema, asema Rais Dr. Shein amtekeleze ilani ya CCM. Mahinga hatujajitoa mahakama ya Afrika. Twende gazeti la Rajiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Mkwasa alia na ratiba ya sare KMC. Mwakinyo Matumla bifu zito. Mwakinyo Matumla bifu zito. Hayo ndio magazeti ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Karibu sana Ngosha TV. Kila siku asubuhi unaweza kukujuza yale yaliyojiri katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania.